Jafee.
Kwa jina naitwa Japhet Junior. Kunze ni ndugu yangu ambaye alihitimu masomo mwaka jana na pacha yake Kulwa Lazaro. Mimi ndio ule Jafee, usikia oya oya Jafee, Jafee, ndio mimi mwenyewe Jafee, ndio naitwa Japhet Junior. Wale ni ndugu zangu Kunze Lazaro na bwana Dotto.
Oi Jafee. Si tunamaliza mjomba. Unaona mwanangu Malo huyu hapo hivi mwanangu, unajua? Maza huyu hapo. Maza amependeza kinoma yani. Alafu mwanangu umetisha kinoma, hujaja kabisa. Umetisha kinoma. Oya Kunze huyu hapo, Kulwa Lazaro hapo.
Wale ndugu zangu kabisa. Sema ndo siku ile alinipigia simu kwa sababu ya kugraduate, ile shangwe, furaha, ndio maana ukaona zile vibe za kutosha kwa bwana nanili pale bwana Dotto. Sisi ni watu wa Geita huko. Sema sana kwa kipindi cha nyuma nyuma nilikuwa namsikiaga mzee wangu anatupa story kwamba kulikuwa kuna asili fulani ya Wakongo. Babu yetu, mababu na mababu walikuwa na asili ya Ukongo. Lakini sisi chimbuko letu ni watu wa Geita huko. Kama kina Malo wale ni family friend, ni watu wa jirani jirani yetu pale. Wengine ndio hivyo ni ndugu ndugu, watu wa shangazi. Kuna mwingine kumuona pale, alikuwepo pale mmoja yuitwa Kingwande. Kingwande hakuwepo pale katika video, lakini Kingwande naye ni yupo. Naye ungemuona ni jamii kama kina Kunze. Sema pale siku ile alichelewa kidogo. Kuna Kingwande, kuna kina Kipudi, kina Nguliati, wote walikuwa sema hakuwepo siku ile. Sasa kipindi kile, siku ile nakumbuka mambo yaliingiliana, maana tungesema tutoke watu wote nyumbani pale, wale mbuzi na ng'ombe wasingeweza kupata malisho, kupata kukula nyumbani pale. Unajua kuna mifugo mifugo pale na kuna usimamizi fulani. Kwa hiyo ilibidi watu wengine waende, mimi nibaki sasa kwa maangalizi ya nyumbani pale. Watu na baadhi ya watu wanatumia mitandao kwa kutumia majina ya kina Kunze, wengine Jafee, wengine Malo, wengine nani, kwa kutumia kwa faida yao wao wenyewe. Kwa tunaomba tungepata hata uangalizi wowote, hata ndugu zangu wangeweza kusimamiwa hata kwenye akaunti zao, nao pia angeza kitu chochote kitu.